Fahamu meli yenye urefu mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani iliyolipuliwa na Saddam Hussein. Jina langu ni Fadhil Kirundwa. Seawise Giant ndiyo jina la meli hii yenye uzito na urefu mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, iliyotengenezwa Oppama Shipyard maeneo ya Yokosuka, Kanagawa, Japan, kwa oda ya Sumitomo Heavy Industries Limited. Meli hii ilianza kutengenezwa kuanzia mwaka 1974 na kukamilika mwaka 1979 kisha kukabidhiwa kwa mmiliki wake. Meli hii ilikuwa ikifanya safari zake baina ya Marekani na nchi za Mashariki ya Kati. Kazi yake ilikuwa ni kusafirisha mafuta ghafi, ambapo ilifanikiwa kufanya safari zake kwa miaka 7 pekee kabla ya kusimama kazi. Je, ni kipi kinaifanya meli hii kuendelea kushikilia namba moja, ambapo katika historia ya urefu wake na uzito wake mpaka leo hakuna hata meli moja iliyowahi kuifikia? Agiza Pepsi Bigi alafu nisikilize. Labda katika historia tulizozisikia, watu wamekuwa wakiamini kwamba meli ya Titanic ndiyo ilikuwa meli kubwa zaidi. La hasha, zipo meli nyingine kubwa kuliko Titanic, ikiwemo hii ya Seawise Giant ambayo imeizidi Titanic kwa ukubwa wa zaidi ya asilimia 69, lakini pia ilikuwa na uzito mara 5.6 zaidi ya Titanic. Urefu wa meli hii ya Seawise Giant ni mita 458.45 sawa na futi 1504.1. Uzito mkubwa zaidi kuwahi kutokea wa tani 657,019, ikiwa na matenki 46. Kwa kipimo cha kawaida, urefu wa meli hii ni sawa na zaidi ya viwanja vinne vya mpira wa miguu na nusu. Kizungumkuti kilichoikuta dude hili la kuhadithiwa kilikuwa kama hivi. Mkasa na mchongo wa tukio lilifanyika mwaka 1988 wakati wa vita baina ya Iran na Iraq vilivyoanza tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1980 na kuisha mwezi wa 8 tarehe 20 mwaka 1988. Vita vyenyewe walikuwa wakigombania mpaka, Iran akihitaji kupinduliwa kwa Saddam Hussein. Vita vilianza na utamu wa Iraq kumshambulia sehemu ya mashariki ya Iran. Mwanzoni mwa vita Iraq ilifanya vizuri, lakini vita havikuwa na mshindi kwa sababu walikubali kusuluhishwa mwaka 1988 kupitia kubaliano nambari 598 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tuachane na vita hivyo, tutaishi navyo siku nyingine, kwani kiporo cha kisamvu ni kitamu kuliko cha motomoto. Seawise Giant ililipuliwa na kuzama wakati mashambulizi hayo makali ya kivita yakiendelea. Ndipo mashambulizi kutoka Iraq kwa kutumia ndege za kivita yakarusha bomu lililoilipua meli hiyo iliyokuwa imetia nanga katika visiwa vya Larak, Iran, tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1988, ambapo meli hiyo ilikuwa imebeba mafuta ghafi ya Iran. Ndipo bomu hilo la parachuti lililorushwa na vikosi vya kijeshi vya anga vya Saddam Hussein, kisha ukawaka moto mkubwa kwenye meli hiyo uliofanya meli hiyo kupoteza mwelekeo na kuharibika kwa sehemu kubwa. Muda mfupi baada ya vita hivyo kumalizika, kampuni ya Norman International kutoka Norway ilinunua mabaki ya meli hiyo kisha kuamua kuifanyia ukarabati. Baadaye meli hiyo ilipokamilika kufanyiwa marekebisho, ilibadilishwa jina na kuwa Happy Giant. Marekebisho haya na ukarabati ulifanyika nchini Singapore. Baada ya mchakato wa ukarabati, meli ya Seawise Giant ambayo kwa sasa ikiwa na jina la Happy Giant iliingia tena majini mwaka 1991 kwa jina jipya la Happy Giant. Baadaye mfanyabiashara mkubwa Kinorway Jorgen Jahre alinunua meli hiyo kwa thamani ya dola milioni 39, ambapo kwa sasa dola hizo za Kimarekani ni zaidi ya dola milioni 81, zaidi ya bilioni 186 na milioni 300 za Kitanzania. Kisha meli hiyo ikabadilishwa jina na kuwa Jahre Viking, ambapo Mnorway huyo alimiliki meli hiyo kwa miaka 13 tu. Mwaka 2004 meli hii iliuzwa kwa kampuni ya First Olsen Tankers na kubadilishwa jina na kuwa Knock Nevis. Kampuni hii ya kuitumia tena katika kusafirisha mafuta, wakaamua kuitumia kama sehemu ya kuhifadhia mafuta yao, ambapo ilikuwa ni store iliyoelea na kupokea mizigo kutoka kwenye vijimeli vidogo vidogo maeneo ya kuzalisha mafuta ya Al Shaheen nchini Qatar. Knock Nevis ilikaa kama store kwa muda wa miaka 5, ambapo baada ya hapo wenye nacho wakaamua kuiuza na kuwapa watakao. Knock Nevis ilibadilishwa jina na kuwa Mont na kuuzwa kwenda kwa mmiliki mpya wa kampuni ya Amber Development na kupiga safari yake ya mwisho kwenda India, eneo la Alang Sosia. Hili eneo la Alang Sosia, hii ni sehemu maalumu kwa ajili ya kuharibu meli zilizochoka.
Hapa meli hii wakaicharanga kama wasemavyo wazee wa kuuza kifaa kimoja kimoja cha magari kuanzia tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2009. Kutokana na urefu wa meli hii, shughuli ya kuicharanga iliisha mwishoni mwa mwaka 2010. Hata hivyo, si kila kitu cha meli hii kilichukuliwa, ila nanga pekee ya meli hii yenye uzito wa tani 36 ilitolewa kama msaada kwenye jengo la makumbusho ya bahari lijulikanalo kama Hong Kong Maritime Museum mwaka 2010 na kuhamishwa tena kwenda kwenye jengo la Hong Kong Government Dockyard Building lililopo katika kisiwa cha Stone Cutters. Anyway, kuna muda matatizo yanakukumba, unapigika, unachakaa. Kama ni brazamen unaachika na masista du wote na maslahi wa hapa town. Hebu wakikuzingua, acha kwenda kutongoza wengine wapya. Hama sehemu, nenda kaongee na babu yako wa kijijini kule Kipumbuiko Ikungi Singida. Mwambie akupe shamba ulime vitunguu, halafu baada ya miaka 3 rudi mjini kaongee na wale masista tena. Sasa hivi badilisha jina. Kama ulikuwa unaitwa Joseph, jiite Boss Joe. Hiyo ndiyo meli ya Seawise Giant yenye uzito na urefu mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na mimi Fadhil Kirundwa. Hii ni Ananias Edgar TV. Asante.